Kaeni pale. Kaa pale. Mama Sikitu, kaa pale. Na wewe kaa. Mama Sikitu, kuna tatizo gani?
Ngoja nikwambie kitu. Huyu mtoto ndani kwangu simtaki.
Kwa nini?
Mchukue umpeleke kwa dadako kwa sababu ana kiburi. Hapa alipo mimi ndo nafika namuonyesha dharau mgeni. Maana yake nini? Kwa hali mtoto tulimwacha na hali hapiki. Namuuliza ananijibu jeuri, simtaki mtoto wa dada yako, simtaki.
Sio kwamba umtaki mtoto, unatakiwa umuite, umkalishe chini, umkanye. Kwa wewe mtoto atakushinda kweli mtoto?
Hivyo unavyoona mtoto wa dadako wa kumkalisha huyu. Unamwona wa kumkalisha huyu? Hebu jaribu wewe Baba Bizo uongee naye huyu mtoto uone kama atakuelewa. Uongee naye. Wakati tu niko hapo huyu mtoto wako wakati ndo anafika tu ulimuona jinsi alivyo. Sasa unaniambia nikae na huyu mtoto namuelekeza kitu gani? Mtu mwenyewe namuuliza, wamepigishana kelele hapa nusu ya kushikana. Namuuliza ananijibu anavyotaka. Mimi nasikia tunalingana. Kama na wewe umenichoka niambie niondoke niende kwetu baki na watoto wako. Siwezi huo ujinga mimi.
Basi ngoja mimi niongee naye tuone.
Yaani subiri nikwambie Baba Bizo. Kama tu mama yake amemshinda huyu mtoto, mimi nitamweza. Nisije nikamuua mtoto wa mtu humu ndani. Kesi sitaki, kufungwa sitaki. Mkusanye hichi kitakataka chako, abebe nguo zake, simtaki ndani kwangu, sitaki, bora nibaki na mtoto wangu. Basi.
Ah, mimi sio takataka.
Amefukuza mfanyakazi, anategemea mfanyakazi atakaye anafanya kazi ni humu ndani. Na kazi hataki kufanya unapomuona huyu mtoto. Nani atamfanyia kazi? Amemfukuza mfanyakazi.
Leo umekaa kimya sana, kuna nini?
Nawaza maisha yetu yenyewe yako sawa.
Maisha hayajawahi kuwa rahisi, lakini tuko pamoja.
Ah, unajua nini mke wangu? Sitaki uteseke kwa sababu yangu.
Mimi nachagua kuteseka na wewe kuliko kuishi bila wewe. Mwanangu,
Umetoka wapi?
Shikamoo. Nimetoka hapo kwa rafiki yangu.
Maaba. Kwa rafiki yako wapi? Nimekutafuta ujue.
Nilikuwa hapo kucheza.
Uko kucheza wapi? Wage unaaga basi unavyoenda kucheza, umesikia? Usicheze mbali na nyumbani. Unanielewa?
Ndio.
Eh. Halafu usiondoke hapa nyumbani. Yaani usiende kucheza koko, tunanisikia?
Ndio.
Mimi nataka niende kwenye mihangaiko yangu ya mboga mboga nikauze ili tupate hela ya kula humu ndani. Umesikia? Tununue hata unga baadaye. Unanielewa?
Ndio.
Usiondoke, sawa?
Sawa.
Eh.
Mi takataka, mi sifanyi kazi. Wewe umefanya, umedeki humu ndani na uliosha vyombo na mtoto wako kiongo hujanyosha ile leo asubuhi. Hujanywa chai, wewe nikodolea na macho yako afikiri mbana na mlango. Na macho mkubwa tafikiri chao.
Mama Bizo, ngoja mimi nikapumzike kwa sababu nimechoka, nimetoka safari ya mbali. Au mengine tutaongea baadaye. Nadhani hakuna kitakachoshindikana, mambo tutaweka vizuri tu. Huyu ni mtoto, hawezi kutushinda mtoto. Kule kwa dada alishindikana, akasema nendeni mkamnyosha. Na sasa atushinde kweli? Kwa hapo ndio tutajua kwamba asiyofunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Ngoja mimi nikapumzike kwanza. Shemeji, karibu, jisikie kama uko nyumbani. Hapa ndio nyumbani. Hayo uliyokutana nayo ni mambo ya kawaida tu. Wala usihofu kwamba nimeenda kwa shemeji ninafanyiwa hivyo, hapana. Au ni mambo ambayo yanapita. Kwa hiyo karibu sana nyumbani. Jisikie kama uko nyumbani. Asante.
Asante, nishakaribia shemeji.
Wala usiwe na shida.
Njoo huku babangu, njoo.
Ona jitu la mwanaume linadeka.
Mwache kakaangu wewe.
Linavodeka tafikiri sichana. Tayari sichana ile lililo na nili ndio bemeni.
Mimi ndo mamake mdogo nimefika hapa. Hamna jambo lolote litakaloendelea. Na kama kufanya usafi utafanya, kupika utapika. Sifanyi kitu chochote sana dada.
Siongei na wewe.
Unatumia simu gani kwa mfano?
Siongei na wewe.
Ungetumia iPhone 17 ningekulipa mbwa wewe.
Mama, nilikuwa naomba hela, mimi nataka nikaangalie chakula.
Niambie mwanangu. Ah, usijali. Nadhani hii 4,000 inakutosha sana kula saa hizi.
Yaani humu ndani. Yaani mpaka mseme. Yaani hapa afe kipa, afe beti, yaani hapa siondoki. Alafu kila kigeni kinanizoea zoea. Asa subiri. Yaani kinachemka motoni. Kinafaa chenye kijiti chenyewe sasa kilivyo. Hey, eti kina nini? Hey, Mungu nisaidie mimi nisije katenda dhambi.
Hivi mke wangu, hujawahi juta kuwa na mimi?
Sijawahi, ila siku moja natamani uache hii njia.
Ah, sio rahisi kama unavyodhani, lakini nitajaribu.
Shikamoo.
Maaba, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwepo hapo dukani, kuna anko aliniagiza. Ila mimi njaa inauma.
Mwanangu, baba yako toka ameondoka asubuhi hajaniachia hata 100.
Mama, nimekuja na hiki hapa kidogo.
Nestor, hii hela yote umetoa wapi? Usije ukawa umeanza makundi mabaya we mtoto. Basi ngoja tufanye hivi. Ngoja nikoleze mkaa tupike, sawa mwanangu?
Da, hivi wewe mwanamke una akili kweli?